Shirika la Afya Duniani WHO limeelezea wasiwasi wake kuhusu uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kuondoa Marekani kutoka kwenye shirika hilo muda mfupi baada ya kuapishwa Jumatatu. Hatua hii iliyoanzishwa mwaka wa 2020 ina athari kubwa kwa usimamizi wa afya duniani, ufadhili na ushirikiano katika kukabiliana na changamoto kubwa za afya hasa katika mataifa yanayoendelea kustawi. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
You have that other one to sign?
Saa chache tu baada ya kutoa mikoba ya uongozi kama rais wa Marekani, Rais Donald Trump tayari ametifua kivumbi. Hatua yake ya hivi punde ya kuliondoa taifa hilo kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni WHO limeibua hisia tofauti.
So as I said, the US was representing 18% of the budget. And sorry if I said something differently just now. So it wasn't 18 million, it was 18% of the budget in 2023. And as I said, the US is the largest single donor. So we have to see really how this will play out, and we need to see what will be the consequences.
Kama mwanachama mwasisi wa shirika hilo tangu lilipobuniwa mwaka wa 1948, Marekani imekuwa mfadhili mkuu wa WHO. Shirika hili hutoa huduma na wasia muhimu mbali na ufadhili wa kukabiliana na magonjwa tofauti kote ulimwenguni. Mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ulikuwa ndio chanzo cha mzozo kati ya Trump na WHO. Trump alilaumu kwa kukosa kuchukulia hatua Uchina kutokana na kile alichokidai kuwa kukosa kukiri wala kutoa taarifa kuhusu chanzo cha virusi vya COVID-19. Uchina sasa imeahidi kuziba mwanya ulioachwa na Marekani kwa kufadhili miradi ya WHO.
If we want to be resilient to the global health threats, we need to have a global cooperation in the health area. We see with concerns the announcement to withdraw from the WHO organization by the United States, and we trust that the US administration will consider all this.
It's like we hope that United States will reconsider, and we really hope that there will be constructive dialogue for the benefit of everyone, for Americans, but also for people around the world.
Huku Rais Trump anapozidi kukita mizizi katika ikulu ya White House, yaonekana wazi huu ndio mwanzo tu wa mabadiliko ya sera alizoziahidi, sera ambazo anadai zitazingatia matakwa ya Marekani kwanza. Noel Nabiswa, KTN.
Bila shaka hayo ni